Wakati fulani wewe ulikuwa unataka, ulijiingiza katika siasa ukataka kuwa naibu wa rais wakati ukipigania kiti cha urais pamoja na Dr. Japheth Kaluyu. Tuanzie tamaa yako ya kuingia katika siasa. Je, ilitokana na kuwa hukuwa unafanya taaluma ama kazi fulani ulikuwa unafanya ukataka kuingia katika siasa, ama ilikuwa namna gani? Kabla tuzungumzie hali yako ya kukua kama mtoto hadi kuwa mwanafunzi na kutaka kufanya kazi.
Msukumo wangu hasa ulitokana na hali kuwa Kenya imekuwa na nafasi finye sana za kazi, hasa kwa vijana, na hata wale ambao wamefanikiwa kupata kazi hawana ile raha katika kazi wanazozifanya, na inatokea kwamba ile falsafa ambayo serikali yetu imekuwa nayo kwa muda mrefu hairidhishi. Ndio maana inakuwa kwamba tuna watu wamesoma lakini kisomo chao hakiwasaidii maishani. Tuna kazi ambazo zinahitaji kufanywa lakini hazifanywi ambavyo inahitajika.
Inahitajika kufanya.
Tuna viongozi lakini badala ya kutuongoza ipasavyo wanapotosha nchi.
Naam.
Sasa nilikuwa na ule uchu wa kuleta mabadiliko katika hii hali yote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukizungumzia masuala ya ajira na taaluma, ni kitu ambacho mimi kimekuwa changamoto tangu nikiwa mchanga.
Naam.
Na nashukuru ulisema kwamba kuna wakati ulitaka kuwa professional footballer.
Naam.
Maanake ni ndoto ambayo nilikuwa nayo, lakini kwa kuwa hakukuwa na ile misingi tangia pale chini, wakati umri ulifika kwamba nafaa kuvuka niingie katika hilo daraja, sikuwa tayari.
Wakati huo. Na pia nakumbuka wakati mmoja ilikuwa kuna nafasi ambapo wafadhili walikuwa wanakuja kuchukua vijana kuwapeleka ng'ambo kwa ajili ya kucheza mpira tu, lakini utakuta kuna wengine walikuwa wakitumia fursa hizo kunufaisha jamaa zao. Sijui kama wewe hilo lilikufika.
Lilinifika, na ambacho zaidi kilikuwa changamoto wakati wetu ni kuwa kuna wale ambao wazazi wao walitangulia, walikuwa wachezaji. Kwa hiyo wakataka watoto wao pia wafuatilize kama wao.
Naam. Naam.
Sasa unakuta mtu wakati alikuwa umri fulani hakuingia kwenye timu ya taifa. Sasa wanafanya ile forgery ya kiumri ili sasa unakuta mtoto anacheza na mtu mzima ili huyu mtu mzima kwa kuwa na nguvu apate hiyo nafasi, manake mzazi wake anashurutisha kwamba nataka ufate nyayo zangu.
Bila shaka nafasi. Nataka ufuate kitu fulani. Basi pengine nizungumzie katika ujana wako, wakati unapokuwa wazazi walikuhimiza ufanye kazi fulani unapomaliza skuli. Je, walikupa ushauri, walikupa hamasisho, na mwalimu alikuambia nini? Na wewe matamanio yako mpaka uwe mtu mzima ilikuwa ni kufanya nini?
Mimi babangu alitaka niwe engineer, hasa mhandisi.
Mhandisi. Lakini mhandisi wa masuala gani? Maana kuna uhandisi wa mambo mengi tu
Yeye wakati huo alikuwa sana sana anataka nijihusishe na mambo ya gari moshi na teknolojia mpya ambazo zilikuwa zinakuja, manake wakati huo ilikuwa ndo hizi treni za umeme zilikuwa zimeingia Europa nayo mataifa mengine.
na kadhalika.
Mamangu alitaka niwe kiongozi, siku moja nije niwe cabinet secretary.
Na wao walikuwa wanafanya kazi gani wakati huo?
Wazazi wangu wote wamekuwa ni wafanyabiashara. Sasa unaona tangia nikiwa mchanga hapo kulikuwa na conflict kwamba huyu anataka niwe hiki, huyu anataka niwe hiki. Hakukuwa na yule ambaye alikuwa amenipa fursa kwamba nijitangaze, mimi ningependa kuwa kitu fulani.
Kitu fulani ama nifanye kazi fulani.
Sasa baadaye ndo mimi nikaja nikaona masuala ya hesabu ndo yananipa raha, na ingawa nilikuwa mzuri katika masomo yote, kwenye hesabu ndo nilikuwa niwe nimefunga macho, nimefungua, ninayofunzwa yanaingia. Sasa nikashikilia hapo, na bahati nzuri nikakutana na walimu ambao waliniongoza kisawasawa, na nikaongeza bidii, na nashukuru Mungu kwamba mfumo wa elimu wa Kenya, ikiwa una familia ama jamii ambayo itakupatia nafasi, ndio kuna changamoto, lakini ukiweka ile bidii mwishowe utafika pale ambapo unatarajia kufika.
Bila shaka. Pengine tuzungumze, maanake sasa hivi wewe ni kiongozi, kwa kuwa umehamasisha wengi hata katika muda wako mfupi katika siasa. Unahisi tatizo liko wapi? Tunaye mwalimu pale anazungumzia kwamba masomo fulani tumetoa mtaala, tumepewa mtaala kama taifa, hatuwezi kubadilisha kwamba tusomeshe masomo fulani, lakini napokuja kutafuta ajira utakuta kwamba lile somo ambalo mwanafunzi alifanya akiwa skuli na kulipenda sio kazi ambayo atakuja kuifanya, aidha kutokana na kwamba ajira ni finyu. Kwa hivi sasa takwimu tunazoziona ni kwamba asilimia pengine zaidi ya 40 watu hawana kazi.
Sasa unahisi kwamba hilo ni moja ya matatizo tulionayo, kwamba masomo ndiyo tunapata mazuri, lakini inapokuja kutoa nafasi za kazi hazipo.
Nitakukosoa kidogo. Masomo sawa ni mazuri, lakini kuna vipengele fulani katika masomo na mitaala yetu ambavyo kidogo vina upungufu. Kwa mfano, kumekuwa na mazungumzo kwenye mtandao kuhusu mtaala ambao unatumika sasa hivi kuwafunza watoto wetu. Kuna mfano umetolewa kwamba mwanasiasa anaonyeshwa kuwa huyo ndo mtu ambaye amefaulu zaidi katika jamii.
Maanake vitu anavyopata, rasilimali anazokumbana nazo kila siku, iwe ni kutumia ndege, kutumia magari makubwa, kupata nyumba za kifahari na kadhalika,
Ndo hiyo. Na imetokana na nini? Wale ambao wamepata fursa ya kutengeneza hii mitaala ni watu ambao hawakutaka kuwa katika fani hiyo, ni ile kazi ambayo iliwajia kwa wakati huo. Kwa hiyo unakuta mtu akiamka kwenda kazini hana ule uchu wa kufanya kitu ambacho kitakuwa na manufaa zaidi kwa wale ambao watatumia.
na manufaa
Sasa mbali na hapo, jambo lingine ni kuwa hatuchukui nafasi kuangalia uwezo wa mtoto anapokuwa mchanga na kumpatia mazingira ambayo atakuza huo uwezo wake. Hicho ni kitu ambacho sasa hivi naona mtaala ambao tunao unajaribu kuangazia. Lakini zaidi ya hapo tuangalie pia kuwa tunataka Kenya tuliyokuwa nayo mwanzoni, ambapo watu walikuwa wanatoka shuleni wanapata kazi. Ukweli ni kuwa wakati watu hawakuwa wamesoma wengi, lakini kazi ya kufanya ilikuwepo, kwamba ilikuwa lazima tujenge taifa. Sasa hivi wengi tumesoma, lakini ile kazi ambayo tunahitaji kufanya, wale ambao wameshikilia hizo nafasi, badala ya kufanya kile kitu tunaita value addition ama ku create value, wengi wao wamekuwa wanaharibu. Ndio unakuta kuna mashirika kama kwa mfano ya serikali, nitoe mfano wa kama bodi ya NCPB, imepatiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba wakulima wa nafaka wanapatiwa mazingira ambayo yatawawezesha kufanya nini?
kufanya ukulima kwa njia rahisi na kuongeza bora.
Kuongeza bidii ili taifa liwe na lishe ya kutosha. Lakini kwa kuwa hawana ule uchu, manake pengine walitolewa katika maeneo ambayo hawakusomea, wanakuja wawepo tu pale kuonekana na kujinufaisha wao wenyewe.
Naam, naam. Na ile tabia pia kuajiri watu kutoka jamii yangu, si mtu ana uzoefu wa kazi basi namuingiza tu katika ajira.
Hiyo ndo shida kubwa ya taifa letu.
Naam. Bwana Muthiora, pengine sasa tuzungumzie masuala ambayo pengine huwahimiza wanafunzi wengine kukosa kazi ama kuwa na fikra ya mambo ambayo wangependa kufanya. Maana tumezungumza pale kuhusiana na kwamba mtu amevutiwa na somo fulani, amevutiwa na taaluma fulani kwa kuwa amemwona babake, mjombake, babake mdogo na kadhalika akifanya, pengine iwe ni kuwa mwanauchumi na kadhalika, lakini anapofika chuo kikuu anakosa fedha za kusoma. Hilo ni moja, lakini kuna hili tatizo ambalo una uwezo wa kusoma, una uwezo wa kusomeshwa hadi chuo kikuu, lakini baada ya hapo unapata ajira kwamba mshahara unaoanza nao ni mdogo. Sasa utakuta kwamba kuna wengi wanachagua kazi, anasema ikiwa babangu mzazi ama mimi mwenyewe nilifanya kazi chuoni mpaka nikajilipia karo ya shilingi 500,000 pengine kwa semester ama pengine kwa mwaka, ina maana kwamba nilitumia shilingi milioni 2. Kwa hivyo haiwezekani kwamba nitaanza na mshahara wa shilingi 20,000 ama 30,000. Unakuta wengi wanachagua kazi kwa sababu hiyo. Je, ni kosa ama si kosa?
Hilo ni kosa, tena kosa kubwa, manake kinachotumika kupima kufaulu kwa safari ni kwamba ulifika salama ama ulifika, cha muhimu zaidi, alafu ulifika salama. Kwa hiyo mwanzo wako unaweza ukawa ni mdogo, lakini utakavyomalizia ndio muhimu. Watu wamejitolea kukupeleka shuleni. Kawaida huwa mzazi ama yeyote yule ambaye anakusomesha, hata uwe kwamba uko katika huu mfumo wa serikali ambapo umepatiwa ile loan, ile mikopo, kuna watu wamejinyima ili upate hiyo fursa ya kusoma. Kwa hiyo jitolee, na baada ya hapo rudisha shukrani kwa kuamkia ile kazi ambayo itakuja. Utakavyojituma katika hiyo kazi, ndo pato lako dogo ambalo umeanza nalo litakuwa mpaka siku moja lije lifikie pale ambapo unafikiria ndo thamani yako. Hakuna kizuri ambacho hujarahisi, na hakuna hii kufaulu kwamba leo utafumba, ukifumbua kesho umefaulu. Ningewasihi sana wale wote ambao wananuia kutafuta kazi, Ile kazi ambayo itakuja, cha muhimu sana sana huwa ni kwamba pata hiyo fursa ya kuingia pale mahali pa kazi hata bila malipo.
Na pia mara nyingine ukawa na mtazamo wa kupata uzoefu ambao kwa kimombo wanasema experience, kwa kuwa inakuwa muhimu, maanake utakuta wengi wa waajiri siku hizi akitaka kutoa ombi la kazi utakuta kwamba anatoa nafasi ya kuwa umekuwa na uzoefu miaka miwili, miaka mitatu.
Muhimu sana.
Je, hilo pia ni tatizo, ni changamoto, ama pia itakuwa inamsaidia mwajiri wote?
Mwanzo kabisa usiangalie kwamba uko pale kazini kumsaidia mwajiri, angalia kwamba inakunufaisha wewe, unapata ule uzoefu, na uzoefu huo baadaye, ikiwa kweli unajiamini kwamba nimesoma, nina tajriba, utakuja kupata fursa ya kufanya biashara yako, na hapo ndo utahitaji ule uzoefu ambao ile kazi ilikupa. Angalia sana visa vya hawa mabwanyenye ambao wamefaulu nchini. Wengi wao walianza na maduka madogo, wakaweka bidii, wakapepeta hiyo biashara mpaka sasa hivi ndo wanamiliki haya makampuni makubwa ambayo yanatajika. Kwa hiyo mi ningewaomba vijana na wale wote ambao wako shuleni kwamba soma na jitume kabisa. Wakati fursa ya kufanya kazi itakuja, usiangalie mapato, usiangalie jirani yako anapata nini.
Bila shaka. Naam.
Weka macho kwenye sahani yako. Ipo siku ambacho kinapitia kwa sahani yako kitakuwa kikubwa.
Bila shaka. Swali langu la mwisho kabla sijarudi kwa wenzangu alafu nirudi kwako baadaye ni kuna hamasisho ambayo wanafunzi hupeana wakiwa chuo kikuu, na nafikiri ni swali nitawauliza wenzetu pia kwamba inakuwa kwa kimombo tunasema peer pressure, kwamba mnaketi pamoja mnasema kazi fulani siwezi kufanya, ama natamani nifanye kazi kama mtu fulani. Wengine wakakaa wakaangalia wana mitindo, wengine wakakaa wakaangalia wana muziki, na wafahamu kwamba katika muziki lazima kwanza iwe talanta, pili lazima usomee, manake sauti kuitoa iwe nyororo na kadhalika, kuvutia wateja na kadhalika, mashabiki, si kazi rahisi. Utakumbuka kwamba kuporomosha ngoma moja kwa nyingine kwa nyingine na kuvutia wasikilizaji na vile vile wapenzi wa muziki si kazi rahisi. Kwa hivyo unasemaje kuhusiana na hili jambo tunaliita peer pressure, kwamba pia linachangia zaidi katika vijana wengi kukosa kuwafikia malengo yao ya kutaka kuingia katika taaluma fulani?
Pia pressure ni sumu kwa maendeleo ya mtu ambaye hajielewi. Kwa hiyo cha muhimu, jielewe kwanza kwamba mimi maishani lengo langu ni kutimiza hiki na kile kingine, kiasi kwamba hata mawimbi yaje kutoka kwa mazingira, uone wenzako wanachukua mwelekeo fulani, wewe hautayumbayumba. Manake ukiangalia ambacho mwenzako anafanya, akili yako itakuwa imeibiwa kwa kiasi fulani na anachokifanya, na hutakuwa na ule uwezo wa kuingilia kile ambacho wewe lazima ufanye. Utapoteza nguvu, utapoteza mwelekeo, na baadaye utajikuta unajihusisha na vitu ambavyo si halali. Kwa mfano, ukiona mwenzako amenunua gari kutokana na kazi yake, tuseme, na si lazima iwe kwamba ni kina dada hufanya hili, unakuta watajaribu kutafuta urafiki na watu ambao wanaweza wakapatia kazi kama ile mwenzake ako nayo, kitu ambacho hukuhitaji kufanya, manake ulikuwa tayari una kazi. Ulichohitaji kufanya ni kuongeza bidii tu. Ama unapata kijana anaingilia wizi, tuseme kwa mfano ni mhasibu, anaanza kufanya yale mahesabu ya kuibia kampuni
Yuko katika kampuni fulani lakini kuna pesa zinaingia na ziweka pembeni,
ili anaweka pembeni ili aweze kununua kipande cha ardhi kama alivyoona yule mwenzake kwenye kampuni fulani amefanya. Pia pressure, tujaribu sana wenzako kuwa nao wakati mnakula, mnasherekea, lakini ikifika ni masuala ya kazi na karia, hilo linakutarajia wewe peke yako. Manake barabara utakayoiandaa wewe ndo wale ambao wako nyuma yako watatumia pia.
wataipitia bila shaka. Tuzungumzie taaluma kama ile kwa mfano ya bodaboda. Utakuta pengine mtu anaiendesha, mapato yake ni mazuri, ndio ana faida zake, lakini utakuta kwamba mapato yake hawezi kulingana na pengine mtu ambaye anasomea ama amefanya udaktari na kadhalika, na wote walikuwa chuo kimoja, walikwenda shule pamoja. Sasa saa nyingine katika mtazamo wa watu ni kwamba watu wanapenda kuangaliana, wewe unafanya kitu gani, mimi nafanya kitu gani, na inakuwaje wewe unapata faida kunishinda mimi? Sasa tunaanza kuoneana wivu mara nyingine, inatokea katika masuala haya ya taaluma na ajira. Kwa nini iwe hivyo?
Inakuwa hivyo kwa kuwa wanadamu hatukuumbwa tukiwa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi utakuta kuna ule wivu kiasi fulani ambao utakusukuma wewe leo uamke kabla ya mimi, ili ukipate kile ambacho kitakuwepo. Isije ikawa kwamba mwenzako ndo atakuzuia kupata riziki yako. Sasa kazi ni kazi, Nimrod. Uwe mwendesha bodaboda, uwe mwendesha ndege, nyinyi wote mnaendesha vifaa, lakini kuna yule ambaye atapata pato kubwa kulingana na ile kazi anayoifanya. Kwa mfano, ukiangalia daktari anatibu wagonjwa ambao bila wao kuwa katika hali nzuri hawataweza kuzalisha rasilimali. Ndio mtu wa bodaboda anatarajiwa ama anategemewa kumsafirisha huyu mtu kutoka mahali pamoja hadi sehemu nyingine.
Hadi sehemu
Sasa kuna hiyo thamani ya kile kitu ambacho mtu anafanya, na ambacho ningeomba ni kwamba sisi wote tujiangalie ile kazi ambayo mimi nafanya, thamani yake katika uchumi ni kiwango gani, alafu baada ya hapo ndo ujiwekee ile bei kwamba huduma ninayotoa mimi nataka nilipwe kiasi hichi ama kiasi kile. Kwa mfano, mimi ni mwendesha baiskeli na watu wengi huchukulia kazi ya kutengeneza baiskeli kama kazi ambayo haina malipo mazuri, lakini nina fundi mmoja ambaye yuko maeneo ya Thika Road ambayo nikimpelekea kazi, hata ile kazi rahisi sana ya kuziba panchari, yeye bei yake analipisha mara 4 ya ninavyodaiwa wakati napeleka hiyo baiskeli kwa fundi mwingine ambaye ninaye maeneo ya Kawangware.
wakati unapeleka naam,
Kwa nini? Kwa sababu ile huduma anayoifanya, utafika pale ataangalia, haya ilikuwa imetoboka, arekebishe, aangalie kwamba hakuna pancha nyingine, akupangusie baiskeli.
anafanya
Unaona ile, unaona hata nikimlipa hivyo ambavyo anadai kulipwa ni sawa. Kwa hiyo tusiangalie kwamba huyu analipwa zaidi yangu, angalia ile kazi ninayoifanya, thamani yake kwa yule anayepokea huduma ninayotoa ni gani, na wakati wote jitume iwe kwamba hiyo thamani itakuwa ya juu. Hivyo ndo tutapata kile kwa Kiingereza tunaita satisfaction. Na ikiwa kazi unayoifanya haikufurahishi, ikifika asubuhi hauna ule uchu wa kuamka kwenda kazini, jiulize, mbona kila siku nijipitishe kwenye hii adhabu?
naam, naam, naam,
Maanake hiyo ni adhabu, si kazi.
bila shaka.